Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi kizuri kabisa cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Ni kipindi ambacho tunakutana na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali kwa ajili ya mustakabali mzuri wa taifa letu la Tanzania. Jina langu ni Amina Chekanaye na kama kawaida nimemwalika Mwalimu Lwaitama hapa studio. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, wiki hii hatutokuwa na sehemu ya kusoma ujumbe mfupi wa maandishi kwa sababu tu kama utakumbuka wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa na mjadala mzito sana kuhusiana na swala la mgogoro kati ya Tanzania na nchi ya Rwanda. Watu wengi wamezungumza, lakini rais naye alisema yale yaliyo moyoni kwake na akatoa angalizo, na baada ya hapo watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala hilo. Leo basi nimeona nina kila sababu ya kumwalika Mwalimu Lwaitama hapa studio ili angalau waje kuzungumza na wewe mtazamaji na msikilizaji kuhusiana na mgogoro huu. Leo atatuambia yeye kama mchambuzi mgogoro huu labda chanzo chake kidogo, lakini tunatakiwa tufanye nini sasa sisi kama Watanzania kutokana na mgogoro huu. Mwalimu, karibu sana uweze kuwaelimisha Watanzania.
Asante sana. Na mimi katika kuzungumza swala hili nitakuwa najielimisha vizuri sana kwa sababu nitashukuru kama wasikilizaji na watazamaji wataweza katoa maoni yao kwa ukweli kabisa bila kumung'unya maneno, kwa sababu hoja nitakazotoa hapa inawezekana zikakinzana na mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakifikiria ndio tunatakiwa kushabikia. Kwanza ningetamani nitamke mimi nikiulizwa kuna nini hapa, kuna nini katika uhusiano kati ya Rwanda na Tanzania, nchi ya Rwanda na Tanzania kuna nini? Yani tutamkeje juu ya mahusiano haya? Tuseme kuna mgogoro au tuseme kuna kupishana Kiswahili kama Waswahili tunavyosema, au tuseme kwamba kuna kutokuelewana kidogo ambapo kunaweza kasogezwa mbele kukawa na mgogoro ambao inatubidi labda tuzuie tusiende huko. Mimi nitaanza kwa kusema hivi, Rwanda ni nchi ambayo imekuwa na historia yenye huzuni nyingi. Kwanza, Rwanda na Burundi na sehemu kubwa ya Tanganyika ya Tanzania ya leo tuliwahi kuwa nchi moja, dola moja la kikoloni iliyoitwa German East Africa, yani Ujerumani ya Afrika Mashariki, yani ingaje ni kichekesho, yani Ujerumani ya Afrika Mashariki, yani kwamba tulikuwa ni dola ambalo Ujerumani iliona kama ni sehemu ya Ujerumani, yani ni sehemu ya nje ya Ujerumani iliyo bara la Afrika, lakini ni sehemu ya Ujerumani. Kwa hiyo German East Africa, yani Ujerumani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Rwanda, Burundi, Tanganyika wakati hilo kabla hiyo ilikuwa haijaitwa Tanganyika, yani tukawa ni kitu kimoja. Sasa hiyo ni mpaka 1919 ikatokea ugomvi kati ya Waingereza na Wajerumani, na Wajerumani wakapigwa na makoloni yake akapokonywa makoloni yake sehemu mbalimbali Afrika na sehemu nyingine akapokonywa, na kati ya yale yaliyopokonywa ni haya ya German East Africa, yani Ujerumani ya Afrika Mashariki.
Mashariki.
Sasa ilipopokonywa ni kwamba wale waliopigana huko Ulaya wakagawana gawana tena, yani silikuwako mgawano wa kwanza huko wa 1985, 84, 85, 1884, 1875 ilikuwa mgawanyo wa kwanza. Hii ikawa ni sehemu ya inatawaliwa na Ujerumani, Burundi, Rwanda, Tanganyika. Wakati lakini haitwi Tanganyika, inaitwa ni sehemu tu ya. Sasa lakini baada ya hiyo vita ya kwanza ya dunia, wanaita vita ya kwanza ya dunia, Wajerumani wakapigwa na mkusanyiko wa muungano wa Uingereza na Wafaransa na wengine. Kwa hiyo wakagawana wale, sio bana? Wabelgiji na Wafaransa, Wabelgiji wakapewa Kongo, nakumbuka. Hawa wa Burundi na Rwanda Wakapewa Wafaransa, sio bana. Kwa hiyo sisi tukagawanywa, yani unajua, yani tukagawanywa sasa, yani watu tulikuwa tumewekwa pamoja tukagawanywa. Sasa tulipogawanywa sisi huku baadaye ikaja katokezea hiyo kitu inaitwa Tanganyika, na baadaye tulipopata uhuru tukapata Tanzania. Sasa kule wakabaki Rwanda na Burundi, na Rwanda na Burundi nayo ingawa walitawaliwa na mtawala mmoja, lakini wakawa wamegawa.
Na koloni mmoja.
Yani walipopata uhuru miaka 60 wakawa kuna nchi inaitwa Burundi na nchi inaitwa Rwanda. Zilikuwa zote zinatawaliwa na mtu mmoja, lakini zikagawanywa kwa misingi ambayo huko baadaye ikawa imeingizwa ukabila au ukoo, kwa sababu kwa kweli wakati mwingine ukiangalia Kinyarwanda na Kirundi una matatizo kusema kweli hizi ni lugha mbili au ni lahaja mbili. Ukiangalia lugha nyingi za kanda ya ziwa pale, ukiangalia Kiankole anachozungumza nani Museveni, alafu kaangalia Kirundi na Kinyarwanda, I mean, Kiankole, Kinyoro, Kiganda, yani unapata matatizo kuamini kwamba hizi ni lugha tofauti au ni lahaja za lugha ile ile. Kwa sisi watu wa isimu tunasema wakati mwingine unaweza kukuta lugha ni moja, kwa hiyo unasema Kiingereza au Kiswahili, lakini kuna mtu anaweza akazungumza Kiswahili huko Kongo ukatoka Kapa, yani wewe ni Mswahili lakini hujaelewa anachozungumza, si ndio bana? Okay. Sasa hii tunaita lahaja ya lugha moja, lakini unajua yani wale waliokuwa wanatengeneza hii hata na majina haya, hiki ni hiki hiki. Kwa mfano naambiwa Tanzania hapa sisi kwenye isimu sayansi ya lugha tunaambia Kinyamwezi na Kisukuma ni lugha mbili hizi kweli? Mimi mbona hizi zinafanana fanana kana kwamba ni lahaja tu. Unaambiwa eti kuna Kinyambo na Kihaya, lakini hawa watu wanaelewana tu. Unanielewa bana? Kuna eti kuna Kihaya, Kinyambo na Kiangaza, lakini ukiangalia na wote wako kwenye sehemu moja. Na kama angetokea wakagawana wakoloni pale, ungeweza kawa kasehemu kamoja pale ukawa na taifa moja inaitwa Karagwe, ingine inaitwa Bukoba, ingine inaitwa Ngara. Lakini bahati nzuri wote tukatawaliwa na mmoja, tukawa sehemu moja, tukaitwa ni watu wa moja. Lakini wale wenzetu wakatawaliwa watu wawili, wakatengenezwa madola mawili yanaitwa Rwanda na Burundi. Lakini tatizo ni kwamba historia ya hiyo Rwanda na Burundi ilikuwa ina migawanyiko mingine kabla ya wakoloni wenyewe, sio bado, ambayo ilitokana na kuna watu waliokuwa wanaitwa Watusi. Unaona wote ni Warundi, wote ni Wanyarwanda, lakini tena ndani ya mle kuna koo zinaitwa za Kitusi. So wote si Wanyarwanda bwana, si wote ni Warundi bwana, lakini ndani mle kuna tena koo zinaitwa Watusi na wengine Wahutu. Kumbe Watusi ni wale ambao wafugaji, ambao ni wale wale wanaita Hima, Waima, sio bwana, ambao ndio unawakuta Unyankore huko, ukienda huko Bukoba unawakuta huko Uwayani huko, ukienda huko Buganda wapo Wanyoro, Watoro, ni watu wale wale, sio bwana, na ukoo ule ule, tena wana sura zinafanana fanana, na sura zinafanana fanana hivi, sijui pua ndefu, sijui refu, sijui mbamba kidogo. Sasa hiyo ilikuwa ni nyuma, lakini wao hawakubaguana sana. Yaani hawa walikuwa ni koo, huyu wa watawala, huyu ni kama Waingereza. Kwani Waingereza, wewe umewahi kusikia Malkia ambayo sio wa ukoo wa Malkia? Umewahi kusikia mkuu wa nchi ya Uingereza ni Malkia? Lakini Malkia wale wanatoa ukoo wa watu waliotoka Ujerumani, unanielewa? Yaani mtu mwingine hawezi kuwa pale, yani hawezi kuongoza pale. Lakini kwani wanapigana?
Hawapigani.
Hawapigani. Hawapigani. Yani kwa hiyo, yani hata na pale ni kweli, sio bana, na sio Rwanda na Burundi tu.